Tusonge mbele na taarifa, na ni kwamba naibu wa rais William Ruto ameonya kuwa endapo hakutakuwa na maelewano ya pamoja kuhusiana na ripoti ya BBI ili kujumuisha maslahi ya wananchi wa Kenya, wataiangusha. Hayo yanawadia huku baadhi ya viongozi wakishikilia kuwa ripoti hiyo haifai kutumiwa kuharibu uhuru wa idara ya tume muhimu humu nchini.
Watu wa Karatina hamjambo?
Naibu wa Rais William Ruto wikendi hii alizuru maeneo tofauti katika eneo la Mlima Kenya kabla ya kupiga kambi katika kaunti ya Kirinyaga. Na ni hapo ndipo Ruto alikiri umuhimu wa kuondoa vipengele vya ripoti ya BBI vinavyorudisha taifa nyuma.
Hatutaki IEBC yenye si independent. Hatutaki mahakama ambayo inaegemea upande hii ama upande ile. Hatutaki mambo ya Senate iteremshwe chini tupoteze devolution.
Naibu wa Rais amekashifu idara ya polisi akidai kuwa inatumiwa kuhangaisha wafuasi wake.
Sasa wale ambao watu wanataka kufanya siasa, waacheni na makesi, kujeni mpambane na sisi kwa wananchi. Wacheni polisi, wacheni DCI, kujeni tufanye siasa.
Mchakato wa BBI unaendelea kuzua hisia tofauti miongoni mwa viongozi nchini, huku baadhi yao wakitaka Wakenya kupewa muda wa kutosha kusoma ripoti hiyo kabla ya kuamua mustakabali wake.
Watupee kama miezi 5, miezi 6 tujisomee ili tujue kama mambo yetu yako ndani. Kama hawataki kuketi na sisi tuongee maneno ya nyinyi watu wa kahawa, watu wa maziwa na watu wa kazi ndogo ndogo, basi wakae na hiyo dokumenti yao.
Kuna ile muda president alisema watu wasome waelewe, tusianze kupayuka kuzunguka na huku kupotosha watu, na hata sisi viongozi, kwa sababu sisi ndio shida kabisa. Sisi tunaomba kwa sababu tukishikana sisi wote, tushikane sisi wote, itakuwa kazi rahisi, kwa sababu hatutaki huyu anasoma anapotosha wengine na huku huyu anasoma anasema hivi. Tukue kitu moja ili tufanye kazi ya BBI ikuwe rahisi.
Hivi majuzi Ruto ameongeza kasi katika ziara zake maeneo tofauti nchini, hususan Mlima Kenya, licha ya juhudi za kamati kuu ya Baraza la Usalama nchini kutoa sheria mpya za kuandaa mikutano ya umma. Vincent Oduor, NTV.